Ndugu yangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia. Alhamdulillah, tumechaguliwa kwa miongoni mwa wale watakaofunga tena kwa mara nyingine kwenye mwezi huu. Kwetu imekuwa ni bahati na nafasi ya thamani kupata fursa hii adhimu ya namna hii. Wapo ndugu zetu waliokwisha kutangulia. Ramadhani iliyopita tulifunga nao na kukesha nao misikitini, na ulipofika wakati Mwenyezi Mungu alipowahitaji aliwachukua na tunao tena kwa sasa. Tuzidishe ucha Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wenye kudumisha matendo mema, mwezi ambao Qur'ani umeshuka ndani yake, mwezi ambao watu huoneana huruma na kuzidisha matendo mema. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ametufarazishia sisi kufunga kama alivyowafarazishia waliopita kabla yetu ili tupate kuwacha Mungu. Yaani aliwafarazishia nyumati za mitume wengine waliopita kabla ya umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwafarazishia kama alivyofarazishia sisi kufunga. Yaani kufarazishiwa ni funga kwa lazima, kufanya jambo lilikuwa la lazima. Basi funga hii kwetu ni funga ya lazima. Ewe ndugu yangu, funga basi upate uzima. Ndugu yangu, funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si funga ya hiari. Ayaman maudati, kwa masiku yenye kuhesabika, huenda akawa masiku 30 ama masiku 29, lakini ya kulazimu na inatupasa kufunga. Faman kana minkum maridhan au ala safarin faidatun min ayamin ukhra, na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mungu wala hakutaka kukunyima wala kukubana, kakuonea huruma ukiwa unaumwa, usikalifishe nafsi yako, yani usilazimishe na usiitese nafsi yako. Kakupa option Mwenyezi Mungu wewe, ukae walau ule kwa siku chache tu, ila lakini utakapokuwa umepona na umepata afya, basi yakupasa ulipe. Ewe ndugu yangu, hata ukiwa safarini, Mungu wetu alivyokuwa mwema kakupa option wewe, wala usipate tabu, ujipige dona. Lakini utakapokuwa umefika safari yako, basi uendelee na somu na utakuja kulipa katika masiku mengine. Ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia wa alal ladzina yutikunahu fidiyatun ta'am miskin, anasema na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Faman tatawaa khairan fahuwa khairul lahu wa an antasumun khairul lakum min kuntum ta'lamun, na atakayefanya wema kwa kujitolea basi ni bora kwake, na mkifunga ni bora kwenu kama mnajua. Mwenyezi Mungu wetu ni mwema. Ndugu yangu, Ramadhani ni mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fil Qur'an hudan linnasu wa bainatun minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa humo Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Hebu angalia wema na ubora wa mwezi huu, mwezi ambao kitabu chetu kitukufu umeshuka ndani yake. Mwenyezi Mungu anatuambia Qur'ani ameishusha ndani yake. Kwa namna gani mwezi huu kwetu ni mwezi uliokuwa bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani siku ya yaumul kiyama kuna mlango unaitwa Rayyan, watapita humo watu wote tu waliofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu ambao walidumu ndani ya funga ndio watu watakaopita katika mlango huo. Ndani ya mlango huo hawatosikia kiu watu hao. Ndugu yangu, usipitwe na hii. Mwenyezi Mungu atudumishe tu miongoni mwa